Kwa majina naitwa Mathias Francis Nyawaka, ni mdau mwenyeji wa kijiji hiki, pia ni kiongozi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ilekanilo. Niko hapa kwa ajili ya kuja kujadili na kuangalia swala mustakabali mzima wa maendeleo ya shule yetu. Kwa nini inakuwa kwenye 10 bora hafifu kimkoa? Kwa msingi nafikiri shida ilikuwa ni, hatuwezi kusema utawala uliopita. Shida hasa ni mwamko wa wazazi pamoja na kukata tamaa ya kwamba tufanyeje. Lakini baada ya ujio wa mwalimu huyu mkuu aliyekuja, alijaribu kuliangalia lile na kuwaita baadhi ya kwanza akaa na serikali ya kijiji, akaa na kamati ya shule, baadaye akawahusisha viongozi wa chama, serikali pamoja na baadhi ya wadau wazee kwa ajili ya kuja kuliona. Tukatembezwa kweli maeneo yote ya shule na alichotarajia na miradi anayoianzisha hapa. Kweli tuliona na tukashauri kama wadau, kama viongozi kwamba hili swala ni swala nyeti. Ili tuondokane hii hali ya tupasa sasa tuangalie, kwa sababu shule ni mali yetu sisi wenyewe na sisi ndo wazazi. Watoto watakaoharibikiwa wakiferi watakuja kwetu, kwa sababu asilimia kubwa huku sisi wafanyabiashara ni wakulima, tuna mashamba. Kwa mfano mimi naweza nikawa na heka 3, nazidi kuzaa, watoto wanaenda wanatoka shule wanabaki pale nyumbani, shamba ile haliongezeki, liko pale pale. Kwa hiyo itabidi kubana kwenye heka 3 zile, mwisho matokeo yake tunakuwa na watoto ambao hawana mwelekeo maalum, maendeleo yanakuwepo lakini si maendeleo yenyewe. Kwa hiyo tukakaa tukaona angalau tufanyeje, tuangalie namna gani tuweza kuwawezesha watoto wapate elimu bora. Bahati nzuri sana tufika hapa shuleni tukakuta mwalimu na mpango wake mzuri, ametafuta vijana ambao wamemaliza form 4, wengine wako chuoni, wametoka chuo wakapata likizo kwa ajili ya kuja kuwasaidia kufundisha. Mwezi wa pili amejipiga piga yeye mwenyewe kutokana na kuchangisha walimu hapa na baadhi ya wadau waliokuwepo na kutumia posho yake madaraka kuwalipa wale. Lakini sasa cha kwanza kabisa ni washauri wazazi wenzangu kwamba mtoto analelewa asilimia kubwa akiwa umri wa kwanza shule, akienda shule asilimia kubwa analelewa na mwalimu. Sisi tunawapokea wakitoka shuleni, wanatoka asubuhi wanakuja shule na kufika nyumbani tena jioni. Kwa hiyo tuwape tu ushirikiano walimu wafanye kazi yao walioisomea, wafundishe watoto. Kama kuna shida unaenda shuleni unamuona mwalimu anakueleza kwamba tatizo gani mtoto wako. Na wazazi wenyewe sasa tufuatilie maendeleo ya watoto wetu shuleni, na tunapoitwa tuitike, sababu kama kuna msemo wa Kisukuma, ngongu yabonaganicha. Sasa unapokutwa kwa mfano kama umepata msiba afu unalia, na maana wanaokuja watalia zaidi yako. Ni kama hii sasa. Mwalimu kweli amejitoa, chochote anachokipata anatoa, na sisi wenyewe tumekuja sasa kulingana na uwezo wetu wa kifedha tulionao pamoja na rasilimali watu na fedha, tumejaribu kuchangia, lakini bado tutaendelea kuhamasisha na jamii yenyewe iliyoko kule, nao watakuwa wameshaona kwamba kumbe kuna hili ambao hawajafika hapa, hawajapata bahati ya kufika hapa, angalau waweze kutuona. Shule hii ni kongwe, ni kubwa, ina watoto 1000 na mia ngapi na 204 kwa hesabu tuliopewa hapa leo, walimu wako 10. Sasa kwa walimu 10 hata kama ni kwa ratio ile ya kitaifa, si ni bado sana. Na watu wazidi kuzalisha watoto ambao ni kusema kwamba walimu wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini bado wanaelemewa na mzigo. Kwa mfano siku moja tumeingia tumeenda darasa hili, kuna wanafunzi wanatoka chumba kimoja, wanafunzi 100 na kitu. Shida hasa nini? Unajikuta majengo ni machache, walimu nao ndio hivyo tena, mpaka mwalimu amefanya juu chini akaongeza walimu wengine wa kujitolea wanne.
Kwa majina naitwa Doto Kiangaji Kang'oma, ni mkazi wa Ilekanilo. Kama ulivyomwona Mheshimiwa Diwani, mpaka ametumia na njia mbadala, mpaka hata watu walioko nje wengine wametoa 200,000, wametoa laki, na sisi tuko tayari kuendeleza. Na pia ningeomba tu hata kijiji kizima kuchanga shilingi 5,000 ngapi ngapi, kijiji kizima wanaweza wakajitahidi, kwa vile kila mtoto, kila mwana kijiji hapa ana mtoto, na hili lazima litamgusa na hakuna kitachoharibika. Na ukizingatia mwalimu tunaye huyu, kwa kweli tunamshukuru sana kwa jitihada, amepita kila kaya ili kuja kutuhamasisha na tumeamka, na wewe kama ulivyoona mtangazaji, na mpaka hali tuliyofikia hii hakuna litakaloshindikana. Ila baada ya kuanzisha majengo tunaomba tu serikali iji tusaidie.
Kwa majina naitwa Vena Samson, natokea Ilekanilo, nasoma shule ya msingi Ilekanilo. Mvua ilianza kunyesha tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ilisababisha kuezuliwa kwa madarasa yetu ambao walikuwa wanasomea darasa la nne na darasa la awali pamoja na store, na pamoja vikaezuliwa na vyoo vya wasichana kama mnavyoona. Na sasa hivi wafundi seremala bado wanatengeneza yale madarasa.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kama wadau wa elimu, naomba mtusaidie jitihada nyingine ya kutusaidia ili kusaidia madarasa yetu yatengenezwe yote na vyoo vya wasichana. Yes, wanafunzi walikuwepo shuleni muda wa saa 10. Mvua ilianza kunyesha hadi saa 11:30 mvua ikakata, na hapo walimu walitoanisha tukaenda nyumbani.
Kwa majina naitwa Felista Edi, naishi Ilekanilo, nasoma darasa la 7. Janga hili lilitokea tarehe 7 ambayo ilikuwa ni Jumatatu. Wakati mvua hiyo ilianza na ilikuwa na upepo mkali sana. Upepo huu ulianza na kuezua madarasa hayo ni darasa la 4 awali na store.
Pengine wanafunzi mlikuwepo au hamkuwepo shuleni wakati?
Wanafunzi tulikuwepo, na wakati huo wale ambao wanafunzi wanasomea madarasa hayo walikuwa madarasani mwao. Na walianza kwa kutapatapa sana, lakini walimu walisaidia kwa kuwakusanya na kuwaweka ofisini kwa ajili ya kujihifadhi na tukio hilo. Kwa pamoja na hayo, naishukuru serikali kwa sababu pia imeamua maamuzi ya kutengeneza kwa madarasa hayo.
Kwa majina naitwa Isaac Richard Sai, afisa elimu wa kata ya Kasungamile. Kama ulivyoweza kuniuliza juu ya hamasa ya jamii na wazazi katika kuchangia maendeleo ya shule. Maeneo tulionayo haya ni vijijini na wananchi tulionao walio wengi ni wakulima na wafugaji na wavuvi kidogo. Kwa hiyo iko changamoto kubwa kwenye kuchangia maendeleo ya shule. Serikali imeweza kutoa elimu bure, lakini bado imeacha wajibu wa jamii kuendelea kuchangia maendeleo ya shule. Ndio maana leo tuko hapa tunahamasisha jamii iweze kuchangia maendeleo ya shule, ujenzi wa miundombinu kama ulivyoona kuna ukarabati wa shule, madarasa yaliyozuliwa na upepo, lakini vile vile kuna kuchangia nguvu kazi hapa shuleni. Umeweza kuona shule ina wanafunzi 1204 lakini na walimu 10. Kwa hiyo jamii kuna haja ya kushirikisha kuweza kuwawezesha. Tuna vijana kwenye maeneo yetu haya ya vijiji wamehitimu vyuo vikuu, wengine wana stashahada, diploma hizo, lakini ni za ualimu, wanatamani kuendelea kusaidia wadogo zao, lakini hawana vitu vya kuwawezesha wanapokuwa hapa, vyakula. Ukiona wakati mwingine na wao wana mahitaji yao binafsi. Sasa tunashukuru jamii inaelewa. Ndio maana hapo ulivyokuwa umeona lengo lilikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 2 kuwezesha huduma za hawa walimu wanaowezesha wanafunzi hapa kwenye shule yetu, lakini mpaka sasa tuna zaidi ya milioni 1 na kitu wanafunzi wa kidato cha kwanza ambayo bado hawajaripoti mpaka sasa. Nitoe mfano kwa shule yetu ya Kasungamile Sekondari. Walipaswa kuripoti wanafunzi 196. Mpaka sasa wameripoti wanafunzi 138 kama sikosei. Kwanza ninataka wajue kwamba serikali inawapenda na ndio maana Mama Samia ameamua kujenga madarasa ya kidato cha kwanza nchi nzima. Lengo wanafunzi wasome na mzazi asipate tabu ya kuchangishwa kujenga madarasa. Kwa hiyo hii ni fursa. Tuwaombe wazazi wasiogope, wajitokeze. Hata kama wana mapungufu kwenye mahitaji, bado wako wadau mbalimbali ambao wanaweza wakawasaidia. Lengo tunataka watoto wapate haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Naitwa Mheshimiwa Godfrey Maisa, diwani wa kata ya Kasungamile. Niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao tumekusanyika, wadau wa elimu, walimu na wageni wote ambao mmealikwa katika hafla hii. Zaidi ya yote tunawashukuru kwa kile ambacho tumeweza kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya shule hii. Lakini zaidi ya yote, ombi langu kwa Mwalimu Eliza, nikuombe sana Mwalimu Eliza, kijana wako atusaidie kufikisha taarifa zetu kwa wale wazungu kwa ajili ya kuja kutusaidia walau miundombinu ya shule yetu ya Ilekanilo. Tofauti na hapo hatutaweza kabisa, lakini zaidi ya yote tunaomba msaada wako mama, utusaidie mwalimu. Utakapokwenda kutusaidia kwa jambo hili, kimsingi utakwenda kutuinua, shule yetu itakwenda kusimama vizuri. Lakini bado pia mwalimu, nikuombe sasa kwa fedha hizi ambazo Zimechangiwa na wananchi hawasika na kwamba wana fedha nyingi, isipokuwa wamejitolea tu kwa ajili ya faida ya shule hii. Maelekezo yangu kwako, naomba zipelekwe panapohusika. Tofauti na hapo hatutafahamiana. Zipeleke kabisa, zilenge sehemu ambayo nadhani tumekusudia kwenda kufanya, zifanye kazi hiyo kimsingi kwa ajili ya maendeleo ya hapa. DC mkuu wa wilaya ametuchangia fedha shilingi 100,000 kwa ajili ya swala zima ambalo kimsingi lilienda kuletea athari kwa maana ya darasa letu liliezuliwa na mvua ya upepo mkali. Kwa hizi fedha ametusaidia kwa ajili ya maendeleo. Tumpongeze, lakini zaidi ya yote Mungu ambariki sana kwa sababu ameona ni muhimu kwa ajili ya swala zima la kimaendeleo kwenye shule yetu. Kwa wadau mbalimbali, aidha watu ambao kimsingi wameweza kusomea katika shule hii popote walipo, waweze kutusaidia kwa ajili ya kubadilisha mazingira ya shule yetu, walau tuweze kuiwekea katika chati ambacho kimsingi inaweza ikaenda mbali kwa ajili ya kuiboresha mazingira ya elimu. Niwaombe ndugu zangu katika wilaya ya Sengerema, viongozi mbalimbali na wadau wengine wote ambao wanaweza wakaguswa waweze kutusaidia pengine kwa ajili ya kufanya shule yetu ikae katika mazingira mazuri. Tulikuwa na madarasa lakini bado pia kuna mvua kali ilitokea yakawa yamezuliwa kwa upepo mkali. Na bado pia walimu walijitahidi kwa ajili ya kuokoa watoto na mambo mengine. Kwa juhudi zote ambazo zimefanyika, niwaombe sana wadau wa sehemu zozote zile ambao mnaweza mkatusikia, mtusaidie kwa nafasi ya pekee, wadau wa elimu, lakini bado pia ndugu jamaa na marafiki zetu wote sehemu zozote zile mlipo, mtusaidie kwa nafasi ya pekee kwa ajili ya kuleta fursa ya maendeleo ya shule yetu. Lakini pia kingine ambacho kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Kasungamile nimekuwa nikitembea na timu yangu ya kata, kwa maana ya afisa elimu kata, lakini bado pia watendaji wangu, tunatembelea shule zote kwa ajili ya kuinua habari ya maendeleo ya shule. Lakini bado pia tumekwisha tembelea Burunga. Burunga tumefika pale tukafanya kazi na wananchi, tukawa tumeweka mifuko ya simenti pale kuwachangia maendeleo. Lakini bado pia mimi mheshimiwa diwani nikatoa hela zangu.